Nakimbilia ni wewe utoshaye, mwovu akini.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatafakari kuhusu maisha ya ushindi kiroho na kimwili, na dira yetu ni kwamba ushindi wetu umefungwa katika Kristo. Kila kitu kinachomuhusu yeye, neno lake, jina lake, damu yake, roho yake, hivyo vyote vinatupa sisi ushindi, na kazi yetu sisi ni kuamini na kutendea kazi kwa njia ya maombi na kwa njia ya sadaka zetu. Waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 19 mpaka 22. Waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 19 mpaka 22. Lengo letu ni kutaka kumleta Mungu Baba Mwenyezi aliye mtakatifu kwenye mazingira yetu ambayo sio matakatifu. Tuko katika mazingira ambayo ni changamoto. Nimesema kwamba dhambi ni mfumo ambao lengo lake ni kukwamisha kazi ya Mungu kwenye maisha yetu, lakini pia na kukwamisha matarajio yetu. Sasa kwenye waraka kwa Waebrania 9:19 mpaka 22, 19, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote. Sasa okay, akanyunyizia damu kwenye maandiko yaliyotoka kwa Mungu, lakini kwa sababu yako katikati ya wanadamu wenye dhambi, yale maandiko nayo kwa sababu yako mikononi mwa mtu mwenye dhambi, mwenye hatia, mwenye mapungufu, ilitakiwa nayo pia yamwagiwe damu. Yaani tafsiri yangu ni kwamba hata maneno yako unayoyazungumza kwa Mungu, hata kama ni ya kumsifu, hata kama ni ya kumtukuza, bado yanakuwa hayajafika kwenye standard ya utakatifu wa Mungu. Kwa hiyo yanahitaji damu ya Yesu kuyafikisha katika ukamilifu wake. Ndio nataka nikuonyeshe kwamba umuhimu wa Yesu hata kwenye maombi yako, umuhimu wa Yesu hata kwenye kutafakari kwako neno. Kwa hiyo alikinyunyizia kitabu chenyewe hiyo damu. Ukienda mstari wa 22 anasema, na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kwa hata katika maombi yangu ya mahitaji, yale maombi, yale maneno ninayozungumza lazima yasindikizwe na damu. Mimi ninayezungumza lazima nimwagiwe damu. Pale mahali nilipo ambapo nataka kuzungumza haja zangu na kumwomba Mungu anifanyie, napo panatakiwa patakaswe kwa damu. Mstari wa 20 akisema, hii ni damu ya agano mliloamuriwa na Mungu. 21, na ile hema nayo na kile chumba cha sala nacho na vyombo vyote vya ibada, kila kitu ulichonacho kule alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Kutoka 24, Kutoka 24 mstari wa 6 pale mpaka mstari wa 8. Musa akatwaa nusu ya ile damu akaitia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutatii. Musa akaitwaa ile damu Akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano alilofanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Ukienda Kutoka 29 mstari wa 35 mpaka 37, Kutoka 29 35 mpaka 37, anasema hivi: ni hivyo utakavyowatendea Haruni na wanawe sawasawa na hayo yote niliyokuagiza, utawaweka kwa kazi takatifu siku 7. Kila siku utamtoa ng'ombe wa sadaka ya dhambi kwa ajili ya upatanisho, nawe utaisafisha hiyo madhabahu hapo utakapofanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu, nawe utaitia mafuta ili kuitakasa. Utafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo madhabahu muda wa siku 7 na kuitakasa. Ndipo madhabahu itakapokuwa takatifu sana. Kila kitu kigusacho madhabahu kitakuwa kitakatifu. Nataka nikuonyeshe huyu Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye ni mtakatifu, wakati mwingine tunakwama kwa sababu hatumuelewi. Utakatifu wake ni mkubwa mno kwa kiwango ambacho Mungu Baba haiwezekani na wala haitakaa itokee ashike noti ya 10,000 ya Tanzania. Hawezi, kwa usafi alio nao, kwa sababu hizi noti zetu zinazunguka kwenye mikono ya wachawi, waganga, wazinzi, watu wa hovyo. Kwa hawezi kushika. Kwa hata kitabu chake, zile maneno anayomwambia Musa, nenda kawaambie, yale maneno yenyewe yalikuwa yanamwagiwa damu. Wale watu wanaosikia nao wanamwagiwa damu. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe dhambi yani dhambi kama umewahi kufua nguo kwenye maji yenye magadi, povu halitoki. Ndio dhambi ilivyo, hairuhusu povu litoke. Ndio ugumu ulivyo. Na kwa hiyo ni lazima sisi wa Kristo tutegemee damu ya Yesu. Kule kwetu kule Mbeya huko, na sasa hivi wale jamaa wamekuja mpaka Dar es Salaam. Matajiri wengi pale Kariakoo ni Wakinga. Uchawi walionao ni wa ajabu sana. Sasa ukiwapambanisha na Wakristo hawa ambao wanaomba maombi ya chocolate chocolate haya, hawawezi kupenya kiuchumi. Wale watu wana hela, lakini sasa zile hela zinapatikana kwa utaalamu wa hali ya juu. Watu wako tayari kwenda maili mia nyingi tu ili kupata utajiri. Wanauza mpaka nafsi zao. Na ngoja nikwambie, watu wengi wanasema sasa kwa nini wakienda kwenye uchawi hawafi? Mwenye nguvu za mauti ni Ibilisi. Kwa hawezi kuruhusu wafe. Wachawi hawawezi kufa. Na Yesu, yani Yesu, agano la Yesu ni uzima. Agano la Ibilisi ni mauti. Ibilisi atamuua Mkristo anayempenda Yesu, hatamuua mwenye dhambi, kwa sababu ni mwinjilisti wake. Kwa hiyo ndio maana hafi. Najua funguo za mauti na kuzimu anazo Yesu, lakini hawezi kuniruhusu mimi nizitumie zile funguo. Na alimpa Petro funguo za uzima, hakusema nimekupa funguo za mauti na kuzimu. Funguo za mauti na kuzimu hawezi kulipa kanisa. Nyinyi mkipewa funguo za mauti na kuzimu, nusu ya Arusha inakufa leo. Unaona? Ndio maana amekaa nazo Yesu. Wewe umepewa funguo za uzima, nakupa funguo za mbinguni. Lolote utakalofungua duniani litafunguliwa mbinguni, utafungua mbinguni litafunguliwa duniani. Hizo funguo ndio utabaki nazo. Zile zingine anakaa nazo Yesu, kwa sababu ana self control. Wewe huna self control, na wala hutaki kupeleleza kwamba huyo unayetaka kumuua ana matatizo gani. Wewe unataka tu afe. Kwa hiyo ili uondoe stress. Kwa hiyo hizi mali tulizo nazo nyingi tunasema ziko duniani, ziko contaminated. Kwa hiyo hela unayoipata ya biashara unaifanyia maombi kwa kuitakasa kwa damu ya Yesu. Sasa hiyo inatakiwa iwe discipline yako. Ukipokea hela, unapofunga kazi, zile hela unatamkia damu ya Yesu, unatamkia damu ya Yesu, unatamkia damu ya Yesu. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu zinatoka kwenye uchafu mwingi. Kwenye Wakolosai sura ya kwanza Mstari wa 19 mpaka 21. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Huo mstari, kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake Yesu, akiisha kufanya amani kati yake na vitu vya duniani vyenye dhambi kwa kutumia damu yake, kwa kutumia damu yake. Kwa hiyo okay, sasa hapa vitu vyote vinapatanishwa kwa damu yake. Vitu vyote vinapatanishwa, vitu vyote ambavyo viliingia kwenye faraka na Mungu vinapatanishwa kwa damu ya Yesu. Vinapatanishwa pia na nafsi yako kwa damu ya Yesu. Vinapatanishwa na Mungu kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo Mungu anataka hata hivi vitu ambavyo tumevitengeneza kwa dhambi tuvipatanishe kupitia damu ya Yesu na yeye avione. Huo mstari ndivyo ulivyoandikwa. Umeandikwa hivi, damu ya Yesu ndio itakayopatanisha kazi za wanadamu wenye dhambi na Mungu. Kabla ya hapo kulikuwa kuna faraka. Kabla ya hapo kulikuwa kuna uadui. Yaani Mungu alimkataa Adam, akakataa na kazi zake zote, akawa hana interest. Kwa hiyo damu ya Yesu inaleta tena amani na upatanisho. Aliyetengeneza hiyo screen lengo lake ni kupata pesa. Sasa kwa damu ya Yesu hiyo skrini tutaitumia katika nyumba ya Bwana. Aliyetengeneza skrini ni Freemason, ni mchawi, hamwamini Yesu. Kwa hiyo kama hamwamini Yesu, wala Mungu hana time naye. Kwa hiyo hata kazi za mikono yake hana time nazo. Lakini sisi tunamwambia Mungu Baba, yule mtu ambaye huna time naye ametengeneza kitu ambacho tunaweza kutumia kanisani. Kwa hiyo tunaomba damu ya Yesu tuitumie kukiosha hiki kitu tukilete hapa kanisani. Ndio tafsiri ya damu ya Yesu. Kwa hiyo maana Mungu alipomwambia Adam ardhi imelaaniwa, na maana yake kazi zote za ulimwengu wote sina interest nazo. Halafu na wewe sina interest na wewe. Kwa Yesu analeta mahusiano tena kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo je, naweza nikaendesha gari iliyotengenezwa na Freemason? Ndio. Walokole naomba mnisamehe, lakini msimamo ndio huo. Msimamo ndio huo. Damu ya Yesu inanyang'anya kazi za shetani. Ukiletewa hela ina chata ya Freemason, ichukue, kwa sababu wewe unajua namna ya kufanya. Kwa hiyo hakutakuwa na hela za kanisa zimechorwa kanisa mbele na nyuma msalaba, hamna. Ni hizi hizi. Zikatae, watoto wako watasota, watarudishwa shule. Kwa hiyo huwezi kubali hizi. Biblia inasema hivi, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Mjibu mpumbavu sawasawa na hiyo mistari miwili ipo. Mjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake, usimjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Unatumia yote miwili, unaangalia mazingira tu. Kama wanasema kwenye mtihani kwamba mwanadamu alitokea kwenye nyani, mtihani wa form 4, sema hivyo hivyo. Unamjibu mpumbavu sawasawa na upumbavu wake. Kweli sisi binadamu tulitokea kwenye nyani, hivyo. Unachotaka nini? A ya mtihani. Lakini unapokuwa kwenye imani Yesu alisema mpe Kaisari vya kwake. Jibu baraza la mitihani sawa sawa na wanavyotaka. Utamjibu Mungu sawa sawa na wanavyotaka. Naona. Kwa hiyo sasa utakapopata pesa hizi hizi za duniani ambazo ni chafu, zingine zinatoka kwa waganga, nyingine zinatoka kwa waizi, nyingine zinatoka kwa majambazi, zinapokuja kwenye himaya yako, kabla hujazipeleka nje zifanyie ibada na sadaka pia. Haya, twende kwenye Waefeso 2:14 mpaka 16. Anasema hivi, Waefeso 2:14 mpaka 16. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui Kwa mwili wake. Ndiyo sheria ya amri hizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Sasa wewe una wateja ambao ni maadui, lakini hawa wateja wana hela, wewe una bidhaa. Unapoomba pale pale kazini kwako kwa habari ya wateja, ondoa uadui walio nao na wewe kwa njia ya damu ya Yesu. Utafanya hivyo maombi, utajipatanisha nao. Kwani wewe una shida kwamba waje wakae nyumbani kwako? Wao wana hela, hela ziko kwenye midomo yao kama mdomo wa samaki. Yesu alisema nenda kavue samaki wa kwanza utakayemuona, mfungue mdomoni, chukua ile hela, nenda kalipe kodi, afu mrudishe huyo samaki kwenye maji, aendelee na shombo lake. Na wewe hiyo hela unahitaji na kanisa linahitaji. Kwa hiyo utajipatanisha. Bwana Yesu, unakuwa na listi ya watu wote ambao walikuwa ni wateja wako, sasa hivi wameacha kuja dukani kwako. Unapiga faya nyumbani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unafanya hivyo. Wote ambao walikuwa wanakuja zamani hawaji siku hizi. Unakaa na listi, huwa unatunza listi ya majina. Mungu amesema nitakupa watu. Yeye Mungu anasema uniombe nami nitakupa mataifa yote kuwa urithi wako. Sasa unafikiri Mungu akisema hiyo sentence unataka kueleze atakupa watu wa namna gani? Anamaanisha hela ziko kwa watu, kwa hiyo mimi nitakupa watu, wakija watakuja na hela zao. Ndio tafsiri yake, watakuja na fursa. Kwa hiyo damu ya Yesu, hata wateja hawaji kwa sababu ya dhambi. Dhambi inawaambia msiende kwa yule mtu, msiende kwa yule mtu, msiende. Ndio dhambi inavyofanya, inakwamisha vitu vingi. Kwa hiyo sasa wewe ikiwezekana uwe unaomba, unaomba, jaribu, unaenda kachukua jina la mtu mmoja. Mimi nitawaeleza hivyo hivyo kidogo kidogo, ili siku nyingine mtakapofunguka macho, haitaki mfunguke haraka, mnataka mfunguke taratibu taratibu. Simama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema mlioko maofisini, fanya maombi ya kujipatanisha na HR kwenye vikao vya kupunguzwa kazi utapona, na mkurugenzi na muhasibu kwenye mishahara. Kwa hiyo damu ya Yesu inavunja nguvu za dhambi kabisa, inavunja madhara ya dhambi kabisa. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Kuna vitu shetani amefanya, ameweka password kwenye kila mfumo wa kupata hela, wa kupata fursa. Ameweka password. Siku moja Roho wa Mungu aliniambia kitu cha ajabu sana. Akasema wakati Yakobo anadai baraka, akadai sana zile baraka, lakini akatenguliwa mguu, akaenda akichechemea. Sawa, eh? Lakini ukitumia damu ya Yesu vizuri, hauna haja ya wewe kudhurika. Kwa sababu Yesu alivunjwa vunjwa, yani Yesu sasa ndio alitenguliwa ili wewe upate baraka bila wewe kutenguka. Kwa hiyo mtumie Yesu vizuri. Haitakiwi kwamba unapotafuta pesa uvunjike mguu. Haitakiwi unapotafuta pesa uvunjike mkono. Yaani shetani asikulazimishe upate kilema fulani kwenye mwili wako. Kwa hiyo nataka muone hiyo pia. Kwa hiyo sema Bwana Yesu, kwenye mazingira yote yanayoshikilia maisha yangu, kwenye hayo mazingira ninamwaga damu yako Yesu. Ninamwaga damu yako Yesu. Bwana Yesu, ukuta wowote uliosimama mbele yangu kuzuia mafanikio yangu, huo ukuta, hicho kiambaza ninakiangusha mchana wa leo kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba. Bwana Yesu, uadui wote uliopo kati yangu mimi na mazingira yangu ninaubatilisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Uadui wowote uliojengeka kati yangu mimi na watu wa faida, huo uadui ninauondosha kwa damu ya Yesu. Ninajipatanisha na mazingira yote yenye faida Kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, hayo mazingira ninayaamrisha yapate kutii maombi yangu ninayokuomba, kama ulivyosema, tuijaze nchi na kuitiisha, na kuitiisha ipate kutii mazingira yote yanayonikwamisha. Kwa damu ya Yesu na yaamuru yatii maneno yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nataka utii kwenye kila kitu alichokiweka Mungu chini ya miguu yangu kwa jina la Yesu. Naamuru utii, naamuru utii kwenye maisha yangu, naamuru utii kwenye uchumi wangu, naamuru utii kwenye mahusiano yangu, naamuru utii kwenye afya yangu kwa jina la Yesu. Naamuru utii kwenye roho ya mauti na kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, juu ya wewe umelijenga kanisa, milango ya kuzimu hailiwezi. Mimi ni kanisa, nimejengwa juu yako Yesu kwa imani. Malango ya kuzimu hayaniwezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kila roho inayokula maisha yangu, inayokula uchumi wangu, siku ya leo, mchana wa leo, hizo roho naziondosha maeneo yote kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Naangamiza kila silaha inayotumiwa kwenye maisha yangu. Ninaangusha madhabahu zote, ninateketeza maashera yote, ninazikata nguzo zote na ninafuta misamiati yote ya shetani kwa damu ya Yesu. Ninang'oa, ninaharibu, ninaangamiza, ninateketeza kila kilichopandwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatamka agano la uzima, agano la uhai, agano la amani kwenye kila cha kwangu kwa jina la Yesu. Ninalitamka agano la uzima, ninalitamka agano la uzima kwa jina la Yesu. Ninatamka uzima, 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 uzima kwenye uchumi wangu, uzima kwenye mahusiano yangu, uzima kwenye afya yangu, uzima kwenye ibada zangu, uzima kwenye mali zangu, uzima kwenye kalenda yangu, uzima kwa jina la Yesu, kwenye elimu ya watoto wangu, uzima kwenye afya zao, uzima kwenye safari ya maisha yao, uzima, agano la uzima kwa jina la Yesu, agano la uhai kwa jina la Yesu, agano la amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninabariki maisha yangu kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninabariki familia yangu kwa jina la Yesu. Mchana wa leo ninabariki kila cha kwangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo mtu anayewaza amekata tamaa mpaka amechoka, nimesikia moyo wangu umeuma sana, unachoma. Hiyo ni roho ya mauti. Hakuna kukata tamaa, hakuna kukata tamaa, hakuna kufa. Sterling hafi, na wewe ni Sterling kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, navunja agano la mauti kwenye maisha yangu, Nalivunja agano la kuchoka kwa jina la Yesu. Nalivunja agano la kuzimia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naomba utukuzwe kwenye maisha yangu, utukuzwe kwenye uchumi wangu, utukuzwe kwenye afya yangu, utukuzwe kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Hebu tuombe. Baba, tunakuja tena kwako mchana wa leo. Naomba agano la uzima, naomba agano la uzima, naomba agano la uzima kwenye nyumba hii, naomba agano la amani kwenye nyumba hii, naomba agano la amani kwenye nyumba hii, naomba agano la amani, naomba agano la uhai kwenye nyumba hii. Naagiza agano la uhai, agano la uzima, agano la uhai, agano la uzima, agano la uhai, agano la uzima ndani ya nyumba hii, agano la uhai na uzima. Nalivunja agano la mauti na kuzimu, navunja agano la dhambi na kifo na mauti, navunja agano la dhambi na mauti kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima, roho ya uzima kwenye nyumba hii, roho ya uzima kwenye kanisa hili, roho ya uzima kwa mama huyu, roho ya uzima kwa baba huyu, roho ya uzima kwenye uchumi, roho ya uzima kwenye ajira, roho ya uzima kwenye biashara, roho ya uzima kwenye kanisa hili, roho ya uzima, roho ya uzima kwa jina la Yesu, roho ya uzima kwa jina la Yesu, roho ya uzima kwa jina la Yesu, roho ya uzima, roho ya uzima ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu. Uzima, uzima, uzima ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Huo uzima, naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima, naomba uzima kwa jina la Yesu. Naomba uzima kwa jina la Yesu. Naomba uzima ndani ya nyumba hii kwa jina la Yesu.
Kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche